Hapa no stoki. Bageti ya kanu iliguta.
Vibe la nini hilo?
Kisiwa Online TV. We move together.
Wapenzi watazamaji wa Haswa TV na Kisiwa Online TV, tuko hapa katika kiwanja cha Dawendege na pembeni yangu ni kocha Simba, kocha wa Kingston. Leo wamekutana Kingston kutoka Kiegeani pamoja na Utende FC, lakini bahati nzuri au mbaya, Kingston leo mara yake ya mwisho kuzungumza na Haswa TV na Kisiwa Online, anaenda zake tena bye bye, manake amepigwa vibao viwili 2-2, ametoka. Mambo Simba?
Safi kabisa.
Tumeona mchezo umeshiriki vizuri, lakini leo umetolewa, unajisikiaje?
Kwa kweli timu yangu imenyong'onyea kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha ili kuweza kuendelea na mashindano, lakini tumekuja kumalizia mchezo wetu kwa kuweza kutoka na suluhu kwamba wenzetu wanabidi ya goli moja, kwa wameweza kufanikiwa kuendelea na ligi.
Unadhani udhaifu gani ulikuwepo katika timu yako mpaka kufikia hatua ya kutoka katika nusu fainali ya pili?
Mimi naamini timu yangu ilikuwa ni mazoezi. Timu yangu mazoezi ni changamoto sana. Yaani unaweza ukakuta mazoezi watu mpaka saa 12. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mpira tumecheza 50-50, lakini tu timu yangu ni mazoezi tu.
Hapa viongozi wamezungumza Kipanga Cup inakuja na nyinyi tayari katika Tash Oil mmeshatoka, mmejipanga vipi kuendelea na ligi zingine?
Mimi ni kocha, na kama ni kocha na uwezo kwamba ligi nimeingia na Kingston, huenda ligi ikaja nikaingia na timu nyingine, kwa sababu kuna vilabu vingi sana ambavyo mimi navishirikia. Kwa hiyo huenda ligi na ukuja tusingize Kingston, kuna timu ambayo timu Sheli na vijana wangu, kwa hiyo tunaweza tukaingiza hiyo timu.
Neno moja kwa ambao wanaendelea na ligi hii ya Tash Oil.
Kwanza mimi niwatakie kila la heri kwa mwendelezo wao, kwa sababu wamepambana na wameweza kufanikiwa kuendelea na mchezo, kwamba hakuna naniliu, yani kusema kwamba niwekee naniliu chuki naniliu, wachezaji wanajitoa, wanaonekana kwamba wanatamani na kitu fulani. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba wazidi kuendeleza umakini wa michezo na mazoezi, waendeleze zaidi, yani mpaka afike finali. Yani mimi natakia kila la heri yani.
Kingston sasa hivi nazungumza na kapteni kutoka timu ambayo wameshinda ni Utende FC. Tuzungumze kidogo, mmewatoa wenzenu Kingston, hali ipoje kwenu?
Ndio. Hali kwa kwetu ipo mzuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 3. Tulikuwepo kwenye hatua ya robo, sasa hivi tunaingia kwenye hatua ya nusu. Kikubwa tunategemea kwamba tukafanya mazoezi na tumsikilize mwalimu atachotupanga kwenye mechi ya nusu finali. Tunasubiri wapinzani wetu pia nao washinde, atakayeshinda atakutana naye kati ya Kiegeani na Majengo.
Vipi mmejipanga?
Mpaka sasa hivi tunataka tu kuanzia leo tulijipanga kutoka mechi ya robo finali ambayo tumecheza leo na tumeshinda. Kwa sasa hivi tutaenda kuongea na kocha wetu, kesho tutakuwa na mapumziko, kesho tutaanza mazoezi kwa ajili ya nusu finali.
Neno moja kwa Tash Oil.
Tashauri namshukuru sana. Namshukuru sana kwa kujitahidi sana na endelee kusapoti zaidi kwa sababu hapa mbele na kwenye Kipanga Cup ambayo tunaingia tukimaliza finali, tuendelee na kuingia kwenye Kipanga.
Yeah.
Tuambie umetumia jitihada gani mpaka tumeona kabisa umewatoa Kingston, sio jambo dogo. Ulitumia mbinu gani hasa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia hapa tulipofika. Hapa ni uwezo wa Mungu tu, lakini hali ni ngumu kufuatana na uwanja. Kwa ukweli nilikuwa ninapotea katika mazingira ya uwanja. Mpira upo, tunacheza mpira, lakini uwanja kidogo unawapa tabu wachezaji. Kwa hapa tulipofikia tu mimi nasema nashukuru kwa ushindi ambao si maalum sana kwa upande wangu mimi. Nilikuwa natamani kwanza kufunga hata goli 6 hao, lakini kidogo ndo hicho Mungu alichotujalia na tumepita. Kwa hiyo tunajipanga kivingine namna gani tena hapo mbele nitakapo nijipange vipi ili niweze kushinda.
Una neno gani kwa viongozi ambao ndio wana uwezo wa kutusaidia uwanja huu?
Mi labda ushauri wangu au tamko labda kwa viongozi ni waangalie tu namna gani wasaidie juu ya uwanja huu ili tuweze kuonyesha vipaji vyetu hapa uwanjani. Uwezo wa timu yangu wako wengi ambao wana uwezo mkubwa, hawana shida kwenye mpira, lakini wanashindwa kufuatana na masuala ya uwanja.
Na vipi umejipanga kuifikisha timu yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa fikra zangu Tapiga fainali pale.
Mashallah. Neno lolote la kumalizia katika mechi hii ya leo?
Mechi hii ya leo kwa ukweli, kwa tamko labda tu niseme kwanza niwape pongezi sana wachezaji wa pande zote mbili, wameonyesha nguvu nyingi, akili nyingi kufuatana na uwanja, lakini masomo ya kimchezo hayajatumika, wametumia tu kutumia nguvu zao na akili zao. Kwa hiyo tuwapongeze tu labda wachezaji wote wa pande mbili wamejitahidi kwa kweli.
Asante, shukran, kila la heri.